Namna ambavyo shambulizi la anga lilivyofanyika katika kiwanda cha Azovstal Steel Plant, Mariupol, Ukraine. Kufuatia hatua ya Rais wa Urusi Vladimir Putin kufuta mipango ya kuvamia kiwanda cha chuma cha Azovstal huko Mariupol, ambapo wanajeshi wa mwisho wa Ukraine katika mji huo wamekuwa wakishikilia dhidi ya uvamizi wa Urusi. Katika mkutano wa televisheni kwenye meza ndogo kutoka kwa waziri wake wa ulinzi, Putin alisema hakuna haja ya kupanda kwenye makaburi haya na kutambaa chini ya ardhi kupitia vituo hivi vya viwanda. Badala yake ametoa wito kwa vikosi vyake kuziba eneo hili la viwanda ili hata inzi asitoroke. Aliongezea, haitaeleweka kuvamia eneo kubwa lenye viwanda ambapo zaidi ya wanajeshi 2000 wa Ukraine wanaripotiwa kuwepo na kwamba uamuzi huo ulikuwa unafanywa kulinda usalama wa wanajeshi wa Urusi. Putin aliwasifu wanajeshi wa Urusi kwa kuweka huru mji wa Mariupol baada ya waziri wa ulinzi Sergei Shoigu kumwambia kwamba wanajeshi wa taifa hilo wanadhibiti mji huo wa bandari wa Ukraine, ijapokuwa bado kuna makabiliano kukiteka kiwanda hicho. Ukifika pale mjini Moscow, hii mashine inaitwa Sukhoi Su-34, lakini jamaa zenu wa NATO na mataifa ya Ulaya waliibatiza jina la Fullback kutokana na balaa lake inapokuwa kwenye misheni za kivita. Ndege hii bana, shughuli yake ni kubwa mno. Kwanza ina injini mbili pacha, twin engine, huku ikiwa na uwezo wa kubeba rubani wawili. Sifa kubwa ni kufanya kazi katika mazingira yoyote, all weather, yani liwake jua au inyeshe mvua, mashine hii inaibuka muda wote. Miaka ya 90 ndio ilitengenezwa na kuanza kutumika rasmi katika operesheni mbalimbali. Ina uwezo wa kutembea kwa spidi ya juu kabisa hadi kufikia kilomita 1900 kwa saa, huku ikipaa kwenda juu hadi kufikia futi 56,000, mita 17,000 juu ya usawa wa bahari, takriban 17 kilomita, yani ruti ya Mbagala Ubungo. Russia walitengeneza hii ndege kama maboresho kutoka kwenye ndege yao ya Sukhoi Su-27. Hii imetengenezwa mahususi kabisa kufanya mashambulizi ya ardhini na baharini kama kutakuwa na wapinzani ambao wanafanya movements, iwe msituni au sehemu yoyote ile. Mashine hii hutumika kufanya mabalaa kwa majira ya mchana au usiku. Video clip inaonyesha namna ambavyo mashine hii ilikwenda kufanya mabalaa katika kiwanda cha chuma cha Azovstal Steel Plant mara baada ya majeshi ya Ukraine kupinga kujisalimisha. Zingatia, kwa Afrika ni Algeria pekee wana ndege hizi za kivita. Jamaa walinunua 14 tu, vikielekea upande wa mashariki na kaskazini mwa Ukraine. Mara baada ya kumaliza operesheni yao katika upande wa kusini mwa Ukraine, haswa katika mji maarufu wa bandari Mariupol, ambao ni kiungo muhimu katika masuala ya kibiashara katika upande wa kusini, majeshi ya Russia yamepeleka nguvu katika upande wa mashariki mwa Ukraine katika miji ya Donetsk, Luhansk na Kharkiv. Kwa upande wa kaskazini mwa Ukraine, makombora ya masafa marefu yamekuwa yakitumika katika mji wa Kiev pamoja na mji wa Lviv ambao ni upande wa kaskazini magharibi. Mapema asubuhi umeonekana msafara wa vifaa vya kivita kutoka nchini Russia ukielekea katika miji ya mashariki mwa Ukraine kwa ajili ya kuendeleza operesheni yao. Nadhani mnaweza kujionea kwa macho yenu kabisa namna ambavyo vifaru pamoja na magari ya kijeshi yanavyosafirishwa kwa kutumia treni. Waliosema Russia wameishiwa silaha na vifaa vingine, nadhani wamelala kwa sasa. Zingatia, hizi ni za ndani kabisa kutoka field ya Ukraine, kwa hiyo tuheshimiane. Mbabe wa kivita Vladimir Putin anasema ya kwamba watapigana miaka 10 mpaka 15. Wameamua kufanya operation sio kuchekacheka, siku ya 58 na bado vita inaendelea ukanda ule ule, kusini na mashariki, huku maeneo mengine kama Kiev, Lviv na kuendelea yakishambuliwa kwa makombora kulenga maghala ya silaha, vituo vya mafunzo, matenki ya mafuta, kambi za jeshi na kuendelea. Upande wa pili ni kwamba 90% ya mji wa Mariupol umebaki majivu. Hawapoi wala hawaboi. Marekani na washirika wake wanaendelea kupeleka silaha kupitia Poland na kufikia Lviv mpakani, kisha usambazaji kufanyika kutokana na mahitaji mjini Mariupol, Wale wa kanda ya kusini mashariki wamesawazishwa kwa kusalimu amri na wengine kuuliwa katika mpambano wa mwisho, na sasa kumebakia kanda moja mashariki ambayo hali yake ni mbaya sana kuendelea na mapigano. Inakadiriwa kuwepo wanajeshi 2000 ambao wako tayari kupambana mpaka tone la mwisho la damu. Ila leo Urusi imewapa nafasi nyingine tena ya kusalimu amri ili wabadilishe mawazo yao na kupunguza athari pande zote. Lakini pia wakati huo huo, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kombora jipya la RS-28 Sarmat Intercontinental Ballistic Missile limerushwa kwa mafanikio makubwa kutoka uwanja wa Cosmodrome Plesetsk wakati wa jaribio la kwanza. Amesema katika jaribio iliyoripotiwa na shirika la utangazaji la Urusi kuwa uzinduzi huo ni muhimu kwa Urusi na kulipongeza jeshi kwa mafanikio makubwa. Kombora hilo ni la kimkakati na litachukua nafasi ya kombora la awali la R-36MR-36M2 Voevoda ICBMS. Lina uwezo wa kubeba silaha zaidi na aina mpya ya vifaa vya kivita kwa kasi zaidi. Kumbuka, koti la babu halikosi ugoro. Kumbe single parent wote ndio wanajiita superwoman. Sikujua. Bora kware wa porini kuliko kuku wa kufugwa. Mwisho, shukran kwa baba wa kivita na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram Rich Voice Official. Asante.